Barua hizo za kuomba ufafanuzi, miongozo na nini zinaongezeka siku hadi siku. Maamuzi ambayo ninataka sasa yaingizwe kwenye sekula, halmashauri na mkoa ambao utaongoza kwa barua za ufafanuzi ambazo ufafanuzi wake uko huko kwenye mkoa na halmashauri, kupitia mfumo mpya wa kupima utendaji kazi wa watumishi wa umma. Hao sasa tutaanza kwa grade kama watumishi wa umma wasiowajibika. Mwajiri anaandika barua kwa katibu mkuu utumishi kuomba ufafanuzi wa jambo ambalo mtumishi aliyepewa dhamana ya kusimamia rasilimali watu anayo sheria, kanuni, miongozo yote ya kuamua kuhusiana na jambo hilo. Na katika eneo la kazi yuko mwanasheria ambaye angeweza kumshauri, na jambo hilo lingeweza kuamuliwa huko huko kwenye eneo la nani? La mwajiri. Afisa rasilimali watu, jambo analoomba ufafanuzi, mwanasheria angeweza kulitolea ufafanuzi kwenye kituo cha kazi kwa mwajiri. Hakuna mahusiano, hakuna mawasiliano. Huyu anaandika, haja consult huyu. Matokeo yake unaona kabisa hapa hata teamwork ndani ya serikali kwenye maeneo yenu haipo.
Malengo ya kikao chetu hiki ni kuibua changamoto ambazo zinatokana na utekelezaji wa sheria ya utumishi wa umma pamoja na kanuni zake, especially katika kusimamia masuala ya kinidhamu. Lakini vile vile kuna ishu za mafao ya watumishi ambao wanastaafu katika utumishi wa umma na kupata changamoto ya kupata mafao yao. Kwa hizo ndo tukaona kwamba tunahitaji kukutana ili kuweza kukumbushana na kupeana maelekezo kwamba nini tunatakiwa tufanye sisi kama maafisa utumishi, sisi kama maafisa sheria, ili kuweza kusaidia kulipeleka gurudumu mbele la utumishi wa umma.
Mheshimiwa Waziri amelisisitiza ni kupunguza kuomba ufafanuzi kwenye ofisi ya management ya utumishi wa umma na utawala bora. Na kama afisa utumishi nimejipanga kuhakikisha kwamba wakati wote ninapitia sheria, kanuni, taratibu na miongozo ya utumishi wa umma ili kuweza kuwa na uwezo wa kusoma changamoto za watumishi na kuzipatia ufumbuzi maeneo ya kazi, lakini pia kukaa na watumishi na kuwaelekeza na kuwafafanulia miongozo na kanuni hizo kuhusiana na masuala yao mbalimbali watakayokuwa wanakutana nayo.
Sisi kama wanasheria ambao tupo kwenye hizi taasisi zetu tunaenda kushikamana na kuungana na wenzetu kwa ajili ya kutoa tafsiri sahihi ya miongozo, kanuni, sheria na taratibu ambazo zimewekwa na serikali kwa nia njema ya kupunguza ule mlundikano wa kila mara kila taasisi kuweza kuomba ushauri kwenye ofisi ya Utumishi na Utawala Bora. Lengo ni kufanya kila taasisi kupitia wataalamu waliopo na wenye ubobezi waweze kutekeleza wajibu wa kutosha na kuipunguzia mzigo ofisi ya Mheshimiwa Waziri.
Sasa kupitia maagizo yake, mimi ninaamini washiriki wote wa kikao hiki baada ya hapa tunakwenda kufanya kazi kwa kushirikiana na wenzetu wanasheria. Tunakwenda kupitia nyaraka na tunakwenda kuchambua zile hoja zinazowasilishwa katika taasisi zetu. Je, ziko ndani ya uwezo wetu kupitia nyaraka tulizonazo? Pale ambapo tutabaini kwamba jambo hili halina mwongozo na halijawahi kutolewa sheria wala haliko kwenye kanuni yoyote, ndipo tutapaswa kuomba ufafanuzi, lakini tupunguze ule utegemezi kwamba kila wakati basi tuamini wenzetu wa utumishi watufanyie kazi yetu.
Kazi iendelee.